السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، محاضرتنا اليوم عن جهود المملكة العربية السعودية في خدمة الإسلام والمسلمين. أما بعد kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Muhadhara wetu wa leo utahusu juhudi za nchi ya mamlaka au nchi ya Saudia, Mamlakatul Arabiyya Saudia, katika kuhudumia Uislamu na Waislamu. Hii ndiyo anwani ya muhadhara wetu leo biidhnillahil karim. Tunaposema Saudia au Al-Mamlakatul Arabiyya Saudia, tunakusudia Biladul Haramaini Sharifain, miji hii ambayo imebeba haram mbili tukufu, ambayo ni Haramul Makki na Haramul Madani. Tunakusudia mji mtukufu wa Makka, kadhalika pia tunakusudia mji mtukufu wa Madina. Na tunaposema mji mtukufu wa Makka, pia tunakusudia kwamba hapo ni mahbatul wahi, ni sehemu ambayo wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa unateremka, wa qiblatul muslimin, kadhalika pia ni elekeo wakati wa ibada kwa Waislamu, kwamba Waislamu wanapotaka kuswali wanaelekea katika mji wa Makka kwa ajili ya kukipata qibla, sehemu ambayo ipo Baitullahi al-Haram, al-Ka'batul Musharrafa, ambayo ipo nyumba ya Allah tukufu ambayo ni Kaaba tukufu. Kadhalika katika mji huo kuna mashar miongoni mwa mashairi al-Islam wal muslimin, kuna alama miongoni mwa alama za Uislamu na Uislamu. Kadhalika sehemu hiyo ni sehemu ambayo watu husafiri kutoka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada adhim, nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, ibada ya haji hutekelezwa huko, watu wakienda Mina, Arafa, Muzdalifa, Jamarat, wakirudi kufanya tawaf katika Al-Kaaba, kadhalika sa'i baina Safa wal Marwa na maeneo mengine mengi yanayopatikana katika mji huo. Kadhalika pia tukisema Al-Madina na yenyewe pia ni mahbatul wahi. Lakini pili kuna Masjidu Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni sehemu ambayo wahi ulikuwa unashuka, na kuna msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa mambo hayo na mengineyo yakasababisha nchi hii kubeba sharafu dhidi ya nchi zingine katika nchi za Kiislamu. Lakini kubwa kabisa tunalotaka kulielezea katika muhadhara wetu huu kwa muda huu mfupi ni juhudi za nchi hii katika kuhudumia Uislamu. Juhudi za nchi hii ambayo ni nchi ya Saudia katika kuhudumia Uislamu. Na nitakuwa na thalathu mahawir, nukta za msingi ambazo ni tatu. Nitaongelea nukta za msingi ambazo ni tatu. Nukta ya kwanza, baadhi aqwalu matinatu liulati al-amr fi hadhihi al-bilad al-mubaraka, baadhi ya kauli nzito nzito za viongozi wa miji hii mitukufu nchi ya Saudi Arabia, ambapo akwali hizi zinabainisha ta'dhimuhum alwahyain, namna gani viongozi hawa walivyokuwa wakitukuza wahi mbili ambao ni wahi min alkitabi wa wahyu min as-sunna, kadhalika zikibainisha al-amalu bihima, kufanyia kazi wahi hizi mbili, na wakitaja pia baadhi ya sababu zilizowafanya wao kutilia umuhimu sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu gani ziliwafanya wao watie ihtimamu katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na kutilia umuhimu kuzieneza sunna hizo katika ulimwengu wote, yani ndani ya nchi na nje ya nchi ya Saudi Arabia. Akwali hizi zitatupa mwanga kuonyesha namna gani viongozi hawa walivyoweza kuwa ni sababu ya kuenea manhaji sahihi ndani ya nchi hiyo na ulimwengu mzima kwa ujumla. Hii ni nukta ya kwanza. Almihwaru thani, nukta ya pili ambayo nitakayoiongelea ni bayanu mujaz limaslaki almamlakati alarabiyyati as-saudiya fi nashri as-sunnah wad-da'wati ilayha. Bayanu mujaz ni ubainifu mfupi limaslaki almamlakati alarabiyyati as-saudiya, ubainifu wa tabia na mwenendo wa nchi hii ya Saudia, almamlakatu alarabiyyati as-saudiya, Fi nashri sunnati, katika kueneza sunna, wa da'watu ilaiha, na kulingania kwenye sunna hiyo. Na tutaona viongozi hawa wakitoa aqwal zinazothibitisha jambo hilo, kabla ya kuonyesha baadhi ya mifano ambayo ni mifano hai iliyoenea ulimwenguni kote, baadhi imefika mpaka ndani ya nchi yetu Tanzania na katika baadhi ya nchi zingine, kuona ni namna gani nchi hii viongozi wake na raia wake walivyokuwa wametilia umuhimu katika jambo hilo. Hiyo ni nukta ya pili ambayo tutaongelea kwa ufupi. Kadhalika pia almihwaru thalith, nukta ya tatu ambayo tutaelezea kisha tutakuwa tunahitimisha hadhara wetu, ni istiradu jumlatun minan namadhij, istiradu jumlatun minan namadhij allati yadhharu minha inayatu hadhihi albilad almubaraka bisunnah wa nashriha. Tutaonyesha jumla ya nukta mbalimbali ambazo katika nukta hizo inadhihirisha umuhimu wa nchi hii iliyobarikiwa katika sunna na kuieneza sunna hiyo ulimwenguni. Tutaonyeshwa hilo, na chini ya nukta hii kutakuwa na baadhi ya mahawir, kisha tutafunga muhadhara wetu. Tukianza na nukta ya kwanza ambayo tulisema ni baadhi aqwal liulati al-amr fi hadhihi albilad almubaraka. Nukta ya kwanza ni baadhi ya maneno ya viongozi katika nchi hii, viongozi ambao ndio waliosimamisha nchi hii katika sunna na tauhidi. Kauli ambayo tutaanza nayo ni kauli ya Al-Malik Abdul Aziz bin Faisal Al Saudi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni muassis hadhihi albilad, ambapo nchi hii ina sehemu tofauti tofauti za kuasisika kwake tangu walipoungana Sheikh al-Islam Muhammad ibn Sulaiman, Muhammad ibn Sulaiman ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullah ta'ala na Muhammad ibn Saudi rahimahumullah. Na historia hii maarufu mashuhuri, ukiwa unasoma tarikhi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika baadhi ya vitabu utakuta namna gani alivyo hangaika na kupambana katika kulingania tauhidi katika miji ya Dir'ia huko kwao, mpaka alipokutana na Muhammad ibn Saud rahimahullah, na akawa amekarir kushirikiana naye katika mapambano ya dawa, na hapo ndipo ilipatikana nguvu iliyosababisha kusimama kwa daula as-Saudiya, ambayo ya kwanza kabisa Katika tarikh ilikuwa ni mwaka wa 174, 1774 Hijiria. Hii ni Daulatu Saudia al-Ula. Kisha Daulatu Saudia Thania ikaja 1818, kisha ikaja Daulatu Saudia Thalitha 1902. Kila kisimama kunatokea sababu, inadondoka, inaamka tena. Kisha mwaka 1000 na miladia, sio miaka ya kihijiria. Kisha mwaka 1902 ikawa imesimama Daulatu Saudia Thalitha, na mwaka 1921 ikawa imesimama daula kwa jina la Sultanatu Najd. Kisha kupatikana mwaka 1926 kupatikana Mamlakatul Hijaz wa Najd wa mulhaqatiha, na 1932 Septemba 23 ndipo ikapatikana Tauhidul Mamlaka. Yani majina yalikuwa yakibadilika kulingana na wadhu ulivyokuwa katika wakati huo, kwa sababu kama mtakuwa mnakumbuka, sababu hii ni nukta pia muhimu, kama mtakuwa mnakumbuka katika tarehe kwamba daula hii haikuanzia huku Maka na Madina. Daula hii imeanzia Najd. Daula hii imeanzia Najd, ambako ndiko ambako walikokutana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na al-Imam Muhammad bin Saud rahimahullah. Baada ya kufanya muungano wao na Sheikh Muhammad akaendeleza dawa salafia. Wakati huo watu wakiwa wanaabudia makaburi, wakiwa wanafanya matambiko katika makaburi na milima, kadhalika pia katika maeneo mbalimbali, katika miti na mfano wa hayo. Dawa hii ikawa imekubalika katika maeneo ya pembezoni ya miji ile. Wakati huo Maka na Madina iko chini ya baadhi ya watawala waliokuwa chini ya Daula al-Uthmania ambao ni masufi, baadhi yao asili yao ni Masri na wengine asili yao ni Uturuki. Katika kipindi hicho ambapo ukisoma taarikhi ya Mamlaka al-Arabia Saudia utaona kati ya miaka hii ambayo tuliyoitaja kubadilika badilika kwa hizi daula, ndicho kipindi ambacho masufi waliwakataza Ahlus Sunna wal Jamaa kuingia katika mji wa Maka kufanya haji, jambo lililopelekea viongozi kutoka Najd huku juu kufanya jihadi baina ya utawala uliokuwepo pale na wao kwa ajili ya kuwaondoa, baada ya kuwa wamechukua msimamo wa kuzuia watu kufanya ibada ya haji. Na sababu ilikuwa ni manhaji. Sababu ilikuwa ni manhaji. Walillahi alhamd, mpaka kufikia wakati wa kusimama daula kwa ujumla, kwa maana ya tauhidul mamlaka, kuingizwa na miji hii ndani ya nchi kwa ujumla, ni baada ya kuwaondosha hao na kuvunja makaburi yaliyojengewa katika mji wa Makka na Madina, alama zote za bid'a na shirki na mfano wa hayo. Ndipo akawa wametawala al-Imam Abdul Aziz Ibn Faisal Al Saudi rahimahullah ta'ala, ambaye al-Imam Abdul Aziz Ibn Faisal Al Saudi ndiye baba wa Saudi, ndiyo baba wa Khalid, ndiyo baba wa Faisal, ndiye baba wa Abdullahi, ndiye baba wa Salman na wengineo katika watawala waliopita katika zama hizi, ambao hawa wote ni watoto wa Al-Malik Abdul Aziz Al Saudi ambaye ni muasisi. Sasa katika kusoma hizi aqwal, na haya nimeyasema akiwa katika kiti kama kiongozi wa Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiyya, alisema nahnu dawlatun taqumu ala kitabillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nunahidu kulla ma yata'aradu ma'a dhalik au yakhruju bina anhu. Haya ni maneno yake akisema, ni afanyie tarjama kwa Kiswahili kwamba nahnu daula, sisi ni nchi, taqumu ala kitabillah, nchi ambayo imesimama kwenye kitabu cha Allah, wa ala sunnati rasulillah alayhi wasallam, na nchi hiyo imesimama kwenye sunna za mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake. Nunahidu kulla ma yataaradu ma dhalik, sisi tunapingana na kila kinachopingana na kitabu na sunna. Sisi tunasimama na kila ambacho kinachopingana na kitabu na sunna. Na maneno yakiwa na maana halisi kabisa ya kwamba kiongozi huyu nchi yake alikuwa anaiendesha kupitia sheria zilizomo ndani ya kitabu na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika pia tunapambana na kila kitakachoweza kututoa katika hayo, yani kila kitakachotaka kutuweka mbali na kitabu na sunna, basi tunapambana nacho. Wa min aqwalihi aidan, katika maneno yake pia anasema Al-Malik Abdul Aziz bin Faisal Al Saudi rahimahullah, anasema innam ya'taqidu anna al-kitaba was-sunnata a'iqun lit-tatawwuri fahuwa lam yaqra al-Qur'ana au lam yafham al-Qur'ana. Asema kwamba hakika yeyote anayeitakidi ya kwamba kitabu na sunna ni kikwazo cha maendeleo, ambapo hii ni muono wa watu wengi katika ulimwengu huu, sawa ni mtu nyumbani kwake au kwenye biashara zake au kiongozi katika mkoa wake au wilaya yake au nchi yake. Lakini imamu huyu na kiongozi huyu wa kwanza kabisa wa nchi ya Saudi Arabia anathibitisha kwamba kauli hiyo ni kauli batil, kwamba yeyote atakayeitakidi ya kwamba kitabu na sunna ni kikwazo cha maendeleo, fahu yaqra'il Qur'an, huyo hajaisoma Qur'an au lam ya Qur'an au hajaifahamu Qur'an. Kisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani vizuri, atafahamu ya kwamba Qur'ani ndiyo msingi ya mwanadamu duniani, na hakuna ambaye atakayeendelea hapa ikiwa atakuwa ameiacha nyuma. Atakuwa maneno ambayo Saudi na Saudia nika ya maendeleo ya Saudia, ya tunasema Kuanzia sasa ni takriban miaka 90 iliyopita huko nyuma au zaidi, yani hawajapata mafuta, kama ambavyo tunafahamu kwamba ni katika nchi zilizofaidika sana na mafuta. Bado ni kipindi wanasafiria punda na farasi na ngamia. Lakini akiyasema maneno haya kwa ikhlasi ndani ya moyo wake na akiyafanyia kazi maneno haya juu ya kuitabikisha sunna na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya muda mfupi kweli Qur'ani iliyochukua hatamu katika nchi ya Saudi Arabia ikawa ni sababu ya nchi hiyo kuendelea, kama ambavyo tunavyoona leo Saudi Arabia ni miongoni mwa nchi zenye kutajwa duniani kimaendeleo. Na msimamo huo haukuwa tu wake yeye, bali ndio msimamo wa watoto zake wote ambao waliokuja baada yake katika zile nyadhifa tofauti tofauti kulingana na nyakati zao, mpaka katika kipindi hiki anatawala katika nchi hiyo ya Al-Mamlakatul Arabiyyah As-Saudiya Al-Malik Salman ibn Abdul Aziz ibn Faisal Al Saudi hafidhahu Allah Ta'ala. Na maneno haya pia ameyakarir Al-Malik Salman rahimahullah ta'ala, ameyakarir Al-Malik Salman hafidhahullah akiyasema sehemu tofauti tofauti katika maneno yake akisema, innani ad'u al-muslimina jami'an ila ibadati llahi wahdahu, hakika mimi nawalingania Waislamu wote katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, warujuu ila al-amali bima kana alayhi salafu salih, na nawalingania watu kurejea katika yale, katika kuyafanyia kazi yale ambayo waliokuwa nayo salafu salih, li'annahu najatun lilmuslimin, li'annahu la najata lilmuslimin illa bihadha, kwa sababu hakuna kufaulu kwa Waislamu isipokuwa hili. Ndio maana daula hii salafia, kutokana na maneno ambayo yamesemwa na muasisi wake, muasisi wa nchi hii anaonyesha kwamba yad'u almuslimina jami'an ila ibadati llahi wahda, anawalingania watu wote, Waislamu wote duniani katika kumwabudu Allah peke yake, warujuu ila al-amali bima kana alayhi salafu salih, na anawalingania warejee kwenye kuyafanyia kazi yale ambayo waliokuwa nayo wema waliotangulia, bimaana alqurun almufaddala, as-sahaba wat-tabi'un watba'u at-tabi'in. Akisema sababu ya yeye kufanya hivyo, li'annahu la najata lilmuslimina illa bihadha, hakuna kufaulu kwa Waislamu isipokuwa kwa jambo hili. Haya maneno anayenukuu Malik Salman, lakini maneno ya al-Imam Abdul Aziz ibn Faisal Al Saudi rahimahullah. Lakini Al-Malik Salman hafidhahullah ta'ala ana maneno yake mashuhuri ambayo yanaenea sana Sauti yake mpaka katika vyombo vya kijamii, katika YouTube maneno haya yapo. Anasema yaquluna innana wahabiyya, kwamba wanasema kwamba sisi ni Wahabi. Wahabi kwa maana ya nisba ya Muhammadi ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi rahimahullah ta'ala. Wal haqiqatu innana salafiyun. Anathibitisha akisema kwamba uhakika sisi ni masalafi. Huyu ni kiongozi ambaye mpaka sasa anatawala nchi ya Saudi Arabia. Huyu ni kiongozi Malik Salman hafidhahullah. Anasema wal haqiqatu innana salafiyun nattabi'u kitab Allahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Sisi ni masalafi ambao tunafuata kitabu cha Allah na tunafuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika dustur ya nchi ya Saudi Arabia, yani katiba, kipengele cha kwanza kina haya maneno. Kipengele cha kwanza kina haya maneno kwamba Mamlaka al-Arabia Saudia ni nchi ya Kiislamu na desturi yake, yani katiba yake inafuata kitabu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo nchi hiyo ni nchi inayoongea kwa lugha ya Kiarabu yenye makao makuu yake inaitwa Ar-Riyadh. Hiki ni kipengele cha kwanza katika katiba ya nchi ya Al-Mamlakatu Al-Arabia Saudia, na hii maanisha ya kwamba si maneno kali ambayo inavyotekeleza. Hii ni mihwari ya kwanza katika muhadhara wetu. Al-mihwaru thani, nukta ya pili ambayo tumesema ni bayanu mujaz laka fi nashri sunna wa da'wa ilaiha, kwamba fafanuzi mfupi wa bia ya nchi hii ya mpango kazi wa ile kwenye hiyo sunna. Nchi hii kama maalum khadha mundu da'wata an-nasi ila Allahi wahdahu sharika lahu wa da'watu an-nas ila masuki bihadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imechukua katika nafasi yake ya kwanza tangu ilipoasisiwa, ilianza kuwalingania watu katika kumwabudu asiyekuwa na mshirika na kuwalingania watu katika kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hili ameanza nalo al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na tarehe yake mashuhuri namna alikuwa akivunja na akiyasawazisha kwa makaburi yaliyojengwa misikitini mfano wake. Na mpaka sasa hautofika katika nchi ya Saudi Arabia kuna kaburi linaabudu, ukakuta kuna kaburi limejengewa, na kwa mambo hayo yametapakaa katika nchi, na haikuwa ni jambo la ashwai, yani jambo lililoachwa holela, bali baada ya kusimama nchi hii ilipanga mikakati maalum ambayo mikakati hiyo iliweza kufanikisha jambo hili. Yani si kama hapa tunaweza tukaondoa kaburi lililopo katika msikiti fulani lakini tukashindwa lililopo katika msikiti mwingine.
Au tukasawazisha kaburi fulani tukashindwa kusawazisha kaburi lingine. La, bali jambo hili katika nchi ya Saudi Arabia ni jambo lililokuwa katika lililowekewa hali ambayo iliyosababisha kuwa nchi nzima itabaki ikiwa salama na mwagadamu au uvunjwaji wa amani. Na kuna maalim ambazo zilizotumika kufanikisha hilo ambazo tutazitaja. Ya kwanza katika maalim zilizosababisha kufanikisha jambo hilo, annaha qawla Allah ta'ala, ay anna al-mamlakata al-arabiyya as-saudiyya tabaqat qawla Allah ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hadiluhum billati hiya ahsan, kwamba nchi hii kufuatia hukamaha wa ulamaaha walitabikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mauidha yaliyokuwa mazuri, wajadilhum billati hiya ahsan, na ujadiliane kwa njia iliyokuwa nzuri. Kwa sababu wakati nchi hii inakuwa chini ya watawala tayari wachi walikuwa maslaki zao ni maslaki hizi za shirki na bid'a. Kulikuwa kuna haja ya kutumia hikma ya juu kuwakinaisha hawa watu kwamba ya fulan ya fulan aghithna, akiamini kwamba atasamehewa madhambi ya fulani, jambo zito hata kama wewe ndio mtawala. Kwa kutumika ni kuwalingania watu kwa iliyowafanya waweze kulielewa hilo. Nchi nzima kiingia Saudia ukafanya bid'a, basi onekana na raia yoyote, basi raia huyo atakukemea. Mimi nikupeni kisa. Mwaka mmoja tukiwa haji tunasafiri kutoka Madina kwenda, tukiwa tuna kwa ajili ya sala. Najua katika musalla hakuna imam ambaye ni ratib, yeyote tu anaweza akasalisha 10 20, watu wanakuja wanaunga wanamaliza. Na mmoja katika mahujaji wetu Rafi akakutana wale wote kama akapita akasalisha sala ya alfajiri. Popita anasalisha sala ya alfajiri, ilipofika kwenye kunuti akainua mikono akasoma kunuti. Baadhi wakaika katika usaliji, kwa sababu haji inakusanya watu wote na wengine ni awam na ndio wengi. Baada ya sala akajitokeza msuudi na kwenda kumkemea yule imam na kumsema kwamba kwa nini umesoma kunuti katika nchi yetu, jambo hili ni bid'a, kwa nini umefanya hivyo? Wakati anamsema yule, kulikuwa kuna askari akaja kumkataza, sababu askari hajui kilichokuwa kinaendelea na mahujaji wazi. Askari akapata na yeye yake majibu yake, akapata majibu yaliyomtosheleza askari naye akanywea. Almuhimu, hii inaonyesha namna gani hukama hadhihi albilad walivyoweza kuathiri shaabu wao, walivyoweza kuathiri raia wao katika swala zima la tauhidi na kuitukuza sunna za Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu askari anamwambia yule raia, alimwambia kwamba hii ni nchi ya tauhidi Hairuhusiwi kwa mtu yoyote kukhalifu hizi nidhamu ambazo zilizowekwa, ambazo zinazotabikiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haijalishi kwamba ni haji au nani, sababu asema kwamba huyu ni haji hajui kitu, haijalishi ni haji au lazima tumwambie. Kwa miongoni mwa maalim zilizosababisha kuondoa shirki ndani ya nchi hii na kuondoa uzushi ndani ya nchi hii ni kwamba ilitumika kuitabikisha aya hii, ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasan wajadilhum billati hi ahsan. Thani al maalim, katika maalim ya pili, annaha tabaqat qawla Allah ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani, kwamba nchi hii ilitabikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, sema ee Muhammad, hii ni njia yangu, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nukta hii, nukta ya msingi sana, ambapo ukikaa katika nchi ya Saudi Arabia utaona namna gani walinganizi waliomo ndani ya nchi hii wanavyotangulizwa kwa ilmu yao. Hautoweza kupata katika alajnatu daima au katika hayat kibari ulama mtu ambaye aliyekuwa hana ilmu inayofaa kutumia katika jopo hilo hata siku moja. Utakuta ni watu wamekamilika. Hata nadhani tukisoma zile fatawa ukajia shekhe waliomama wakiongozwa na tangu kipindi cha Sheikhuna Abdulaziz rahimahullah ta'ala mpaka cha Al-Allama Sheikh Saleh Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz, Abdulaziz Al Sheikh man? Naam, Abdulaziz Al Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, na wale ambao wanaoshirikiana naye katika fatawa, katika haya majopo tuliyoyataja, akina Sheikh Saleh Al-Fauzan na wengineo, utagundua namna gani nchi hii inayotilia umuhimu ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani falam tab'ath fi ta'limi an-nasi as-sunnah wa nashriha man lam yantabiq alayhi hadha al-wasf fi al-alam. Hata siku moja nchi hii haijawahi kumtuma mabuusi yoyote katika kuwafundisha watu sunna na kuieneza sunna ulimwenguni mtu ambaye aliyekuwa hatabikiani na wasifu huu, mtu ambaye aliyekuwa hatabikiani na wasifu huu wa kuwalingania watu ala basiratin, kuwalingania watu katika ilmu. Thalithul maalim, maalim ya tatu, anna da'wata an-nas tahtaju ila tu'da wa tadarruj, tahtaju ila tu'da wa tadarruj. Qad a'lamat harak hadhihi an-nuqtatu al-hamma min haythu al-buda'ati bil ahammi fal-muhim, وسلكت في نشر السنة عن أولا طبعة الكتاب أو الكتب، ثم بعثت البعوث، ثم فتحت باب المنح لطلاب العلم، ثم جاءت والمجمعات والمراكز العلمية في الداخل والخارج. Katika Maalim ya tatu iliyosababisha kueneza dawa ndani ya Saudia na nje ya Saudia ni kwamba walizingatia kuwa ulinganizi wa watu unahitaji utulivu. Walizingatia kwamba ulinganizi wa watu unahitaji utulivu na unahitaji hatua kwa hatua, kwa sababu kabla ya uhuru wa nchi ya Tanzania huko nyuma hakukuwa na sunna hapa. Waislamu walikuwepo, lakini waliokuwepo hawakuwa watu wa sunna, ambapo sunna hii tuliyokuwa nayo la shaka sote tunakubaliana kwamba inatoka Saudi Arabia na haikupatikana hivi hivi kwamba eti kuna mtu alikwenda hija akakaa mwezi mmoja akasoma huko kwa kipindi cha haji akarudi. Hapana. Bali kama watawala wa nchi ya Saudi Arabia kuna hatua ambazo walizozichukua kwa ajili ya kufanyisha jambo hili. Mpaka leo hii tupo katika Masjid Umar ibn al-Khattab As-Salafiyya katika mji wa Kariakoo, Dar es Salaam, tukikumbushana haya baada ya zama zimepita kwa hatua kufikia hapa. Kwa zimetumika hatua baada ya miji hii kuanza na nukta muhimu kisha ya muhimu zaidi, na wakawa wamechukua uslubu na njia iliyokuwa sahihi katika uenezaji wa dawa hii. Miongoni mwa njia hizo, ya kwanza kabisa, Saudi Arabia ilianza kufanya kazi ya utunzi wa vitabu, tabatul kutub, sababu ilmu tayari zipo, lakini zipo katika makhtutat na vitabu vilivyochapwa ni vichache. Mtu mmoja mmoja akifanya tahqiqi ya kitabu anakichapa, sababu uwezo mdogo, nuskha zinakuwa chache, na nuskha hizo chache ataziweka sokoni. Kwa wanafunzi wanakuwa hawana uwezo wa kuzifikia nuskha hizo, chapa hizo. Kwa hiyo yale yaliyomo ndani ya vitabu yakawa hayapatikani, na wazee wanaweza wakawa ni mashuhuri kwa miaka hiyo ya nyuma, miaka ya 60, 70, vitabu vidogo vidogo, Hidayatul Atfal, Irshadul Muslimin, vilivyokuwa vinaweza kuchapwa kwa gharama ndogo ndio vilivyokuwa vimeenea. Soma kitabu kikubwa Rubu al-Ibad, tena kwa karatasi zilizokuwa dhaifu, tena zikitoka nuskha ni nuskha chache. Shekhe akiwa na wanafunzi 20, basi watakaoweza kupata vitabu watakuwa na wanafunzi watatu, wanne mpaka watano, na labda wengine waanze kufanya nasakh ya kunukuu kutoka kwenye kitabu cha asili. Haya yamekuja mpaka miaka ya 80, yamekuja mambo haya mpaka miaka ya mwishoni, mwanzoni mwa miaka ya 90. Ukitafuta maktaba katika mji wa Dar es Salaam utapata maktaba moja au mbili, lakini walillahi alhamd, nchi ya Saudi Arabia katika moja ya maalimu walizozitumia ilikuwa ni kutunga vitabu, ambapo katika utawala wa Malik Abdul Aziz aliwahi kwenda, Allah anaelezea kwa Malik Abdul Aziz alikwenda Masri na akutana wakati huo Ahmad Shakir amefanya tahqiqi ya kitabu cha As-Sunna lilimam Ahmad, toa nuskha chache sana. Na alipopata taarifa hiyo akachukua nuskha zile na kutoa wakfu wa kuzichapa kuinusuru sunna na kunuru ya Imam Ahli Sunna wal Jamaa Al-Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Haya yamefanywa sana ndani ya nchi Saudi Arabia, ambapo katika zama zake aliwahi kuomba ushauri kwa wanawachuoni wa Saudia na wa nje ya Saudia kwamba ni kitu gani kifanyike ili kuweza kueneza Uislamu ulimwenguni na kuweza kueneza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wakawa wamemshauri kwamba vichapo vitabu kwa wingi, na hasatan vitabu ambavyo vinavyofanyia khidma at-tauhid na vinavyofanyia khidma Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi. Na hapo ndipo ikaanza vita ya kufanya kazi hiyo ya kueneza vitabu na mpaka sasa nchini Saudi Arabia vitabu vinachapwa kisha vinagaiwa bure, sehemu kubwa ya vitabu. Na ukienda Wizara ya Shughuli Islamia utakutana kuna aina mbali za vitabu. Ukienda ukiomba basi unakusanyia, wanakupa, utasafirisha kupeleka mji wako. Kwa miongoni mwa nukta tabatul kutub, thumma ba'athatil bu'us. Bi'that bu'us ni kutuma maduati katika miji, ambalo jambo hili katama zetu lilikithiri sana kipindi cha Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, ambaye ametuma watu wengi katika miji ya Asia, kadhalika miji ya Afrika na maeneo mengine tofauti tofauti katika nchi za Kiarabu na mfano wake. Katika nchi ya Burundi miaka ya itezewa na wazazi wetu, alitumwa mtu mmoja anaitwa Asir Kamaluddin Ahmad rahimahullah ta'ala, miaka ya huko akawa katuma Sheikh rahimahullah, akawa amelingania sunna katika miji ya Burundi kwa ujumla, Bujumbura na miji. Katika kisa kufa shirki na Burundi tunaelezewa na kwa tauhid, watu wakaanza kuingia katika sunna na tauhidi na kuacha shirki. Washirikina nyumba za nyasi miaka hiyo bado hakujaendelea, kwa ajili ya kumsomea Albadiri ili afe apotee na bid'a na shirki ziendelee. Nasikia wakakutana wakaitana wale wataalamu katika jambo hilo, wakaanza kisomo chao. Kabla hawajamaliza nyumba ile ikawaka moto, wakasambaratika. Wanasema ndiyo sababu ya sunna kuenea na shirki kuondoka na bid'a kuondoka, tauhidi kuenea na shirki kuondoka katika nchi ya Burundi. Mpaka sasa Burundi sunna ndio kama bid'a na bid'a ndio kama sunna. Maana watu wenye nguvu mpaka serikalini ni watu wa sunna, kwa sababu ndicho ambacho walichokuwa na wakazaliwa wanakikuta. Lakini huyu bwana alipofuatilia alikuja mpaka katika miji ya Mombasa, Ndio katika watu waliomuathiri Abdullah Saleh Farsi katika sunna, ikapatikana sababu ya kuumizwa na kupigwa na kusafirishwa kwa ndege maalum kutoka katika mji wa Mombasa na kurudi Saudia akiwa amejeruhiwa. Yote hii ni katika njia ya dawa na kulingania tauhidi na kulingania sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala manhaj salafina as-salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Bi'satul bu'us, ambayo jambo hili linaendelea mpaka sasa. Saudi Arabia ina mpango maalumu wa kueneza maduati dunia nzima, sehemu tofauti tofauti, kwa ajili ya kulingania tauhidi na kulingania sunna ala manhaj salafina salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Hii ikawa ni miongoni mwa njia zilizosababisha nchi hii kueneza manhaj ulimwenguni kote. Naam. Katika nukta pia, baada ya nukta hii ya pili, nukta ya tatu, thumma fatahat bab alminah litulabi alilm, mlango wa minha, hizi tunaziita scholarship, kwamba nchi hii katika kutaka kueneza hii dawa nchi tofauti tofauti, mabuus akiwa anakwenda kulingania katika nchi yake anaathiri zaidi kuliko yule ambaye anayelingania katika nchi isiyokuwa yake, na hasatan katika upande wa lugha na mfano wake. Wakaona wafungue milango ya minah, scholarship zikaanza kuenea ulimwenguni kote katika miaka ya 79, 80, 81 au nyuma yake kidogo, wakawa wamepatikana khirij wa mwanzoni mwanzoni katika nchi ya Tanzania, ambapo katika mlango huo ndipo ilianza harakati za watu kufahamu sunna na kuifahamu bid'a, kwamba hii bid'a na hii ni sunna katika hali moja au nyingine. Lakini kwa sababu ya minha, wakichukuliwa watu hapa kupelekwa katika miji ya Madina, Riyadh na sehemu nyinginezo katika nchi ya Saudi Arabia, na hasa Madina na Riyadh, katika vyuo vikuu viwili, ambapo cha kwanza ni Al-Jami'atul Islamia na cha pili ni Muhammad ibn Saud, Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud. Hili lilisababisha kupanuka kwa dawa at-tauhid, kadhalika pia na dawa ya sunna. Na jambo hilo likawa limesababisha pia zianzishwe aljamiat, zianzishwe vyuo vikuu kwa wingi, walmujammaat, na mujamma mbalimbali, walmarakiz alilmiya, na marakiz za kielimu, fi dakhil wal kharij, za ndani na za nje ya Saudia. So baada ya watu kusoma wakirudi kwao, kunahitajika kupatikane marakiz za dawa, watu wafike wanafanya dawa huko, wafundishe kila walichosoma. Lakini nchi ya Saudia kama nchi ya Saudia, ili kueneza elimu katika raia wake na raia wanaokuja kutoka nje kwa ajili ya kuja kuchukua elimu na kupeleka ulimwenguni kote, Wakaanzisha hizi jamiat, vyuo vikuu, kadhalika mujamaat. Hizi mujamaati ni mfano wa mujamma Khadim al-Haramain al-Sharifain litibaati al-Mushaf al-Sharif, ambao alianzisha Al-Malik Fahd ibn Abdul Aziz ibn Faisal Al Saudi rahimahullah ta'ala, ambao mujammaa huu uko Madina. Lengo la mujammaa huu ni kufanyia khidma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna uchapaji wa Qur'ani kwa qiraa tofauti tofauti, kadhalika pia tarjama za Qur'ani mpaka kwa lugha ya Kiswahili, Urdu, Indonesia, Kiingereza, Hausa na nyinginezo katika lugha za kiulimwengu. Dr. Khamis Imam ni mmoja katika watu ambao Allah amehifadhi, amefanya kazi ya kukirejea kitabu kilichofanyiwa tarjama cha tafsiri ya Qur'ani tukufu, yeye na Hakizimana Nasir, Allah ahifadhi, na kutoa yale ambayo yalikuwa na makosa na kuingiza yale yalikuwa sahihi. Kazi hii imefanywa na Mujamma Khadim al-Haramain al-Sharifain litibaati al-Mushaf al-Sharif. Lakini kuna fatawa tofauti tofauti zinazochapwa na tahqiqi za baadhi ya vitabu vya kielimu zinazochapwa na Mujamma na kazi nyinginezo nyingi sana. Lengo ni kufanyia khidma huu Uislamu ulimwenguni kwa ujumla, kwamba Qur'ani hizi zikienea kwa lugha tofauti tofauti zitaleta manufaa na faida, na watu kile walichokuwa hawakijui watakifahamu. Katika maalim pia ni istikhdamu alwasail. Hii ni rabi almaalim, istikhdamu alwasail at-taqniyati alhaditha min al-ashritati wa baramij alhasub al-idhaa tu'na bisunnati an-nabawiyya khassa, kwamba nchi hii baada ya mitandao hii kukua na kuendelea haikubaki nyuma katika kutumia hizi wasail za mitandao ya kijamii ya kisasa, CD, barnamiji hizi za mambo ya kompyuta, katika kurekodi. Katika misikiti miwili kuna durusi zinaendelea, mashekhe wanafundisha na durusi zao zote zinahifadhiwa. Ikishaisha darsa, ukienda kule kwenye sautiyat moja kwa moja unapata darsa la shekhe au darsa zake zote tangu aanze darsa. Kila kilichofanywa na shekhe katika kufundisha basi unakikuta. Na ukiingia katika website ya Masjid Nabawi utakutana darsa hizo. Kadhalika pia ukiingia katika website ya Masjidul Haram utakutana durusi hizo. Hutubi zote utazipata tangu kipindi hicho zilipoanza mpaka leo hii ila qiyami saa biidhnillahil karim. Hii ni katika wasila ambazo zinazotumiwa na nchi hii ya Saudi Arabia katika kueneza sunna ulimwenguni kote. Lakini pia kuna idhaa maalum, Idhaatul Qur'anul Karim, mashuhuri hii ilikuwa mpaka kwa lugha ya Kiswahili, ambayo Sheikh na Dr. Khamis alikuwa ni mmoja katika muadhafi, wafanyakazi wa idhaa hiyo katika lugha ya Kiswahili. Sina uhakika, lakini sidhani kama imepungua miaka 5 akiwa hapo. Na katika kipindi cha haji alikuwa akituhoji kuhusiana na masala ya kuhusiana na Hija na mfano wake. Redio hii inasikika ulimwenguni kote, lakini lengo ni kueneza Uislamu uliokuwa sahihi unaoendana sambamba na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nimalizie na mihwari ya mwisho kutokana na muda ambayo tulisema ni istirad jumlatan min an-namadhij allati yadhharu minha inayatu hadhihi al-bilad al-mubaraka bisunnati wa nashriha, ambayo chini yake kuna nukta nyingi, lakini tutataja baadhi. Nukta ya kwanza fi dhikri jumlati min juhudi hadhihi al-bilad fi tab'i wa nashri kutub al-ilm wa sunna khassa, ambayo tumeitaja hii kwamba al-Imam Abdul Aziz Malik Abdul Aziz Al Saudi rahimahullahu ta'ala ndiye alianza na kazi hii, ndiye alianza na kazi hii al-Imam al-Muassis, ambaye katika kazi hii alikuwa anatekeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salata wa atau az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur, kwamba hakika wale ambao kuna watu ambao tunapowamakinisha katika ardhi kwa kuwapa utawala, uongozi, basi huwa hawafanyi makosa. Kwanza husimamisha sala na kutoa zaka na kuamrisha mema na kukataza maovu, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna mwisho wa mambo yote. Hili linajulisha ya kwamba kitendo cha Al-Malik Abdulaziz Ibn Faisal Al Saudi kutekeleza mambo haya katika kueneza Uislamu ulimwenguni na kueneza sunna kwa kazi hizi ambazo zilizifanya, alitabikisha aya hii al-mubaraka, alitabikisha aya hii al-mubaraka, ambapo jambo hili limetajwa na gazeti la Ummul Qura la mwaka 1347 katika mwezi wa Ramadhan, ambao hijiria miladia ilikuwa mwaka 1928 miladi, pale alipoomba ushauri kwa wanawachuoni na akawa ameshauriwa kufanya kazi ya kuchapisha vitabu katika tauhidi na kununua vile ambavyo havijachapishwa, na kuvigawa. Akawa amegawa ulufu min alkutub ambavyo vilivyochapwa na vile ambavyo havijachapwa alinunua. Na kama mnavyofahamu kwamba kipindi hicho ni kabla Saudia haijawa na uchumi, lakini aliweza kufanya hivyo kwa ajili ya kutekeleza aya hii katika suratul Hajj. Miongoni mwa hayo nchi hii imesimamisha na kuanzisha jamiat mwaka 1381 Hijiria. Ilianzishwa Jamiatul Islamia mwaka 1381 Hijiria. Jamiatul Imam Muhammad bin Saudi imeanzishwa kama Al-Mahadul Ilmi na baadaye thanawi kuendelea mpaka kuja Kuwa na jamia mwaka 1370, mwaka 1370. Kadhalika inshaul marakiz alilmiya ni katika mbinu zilizokuwa zimetumika katika kueneza Uislamu na sunna ulimwenguni kote kuanzia humo mwaka 1406, 1406 ikaanzishwa Markaz Khidmatu Sunna wa Sirati Nabawiyya mwaka 1406 Hijiria ikaanzishwa Markaz Khidmati Sunna wa Sirati Nabawiyya, na markazi hii ilikuwa ni chini ya Ishrafu Jamiatul Islamiyya bil Madinati Munawwara. Kadhalika katika mwaka wa 1422 Hijiria sadarat muwafaqatu al-Malik Fahd ala insha'i jaizati al-alamiyya lis-sunna. Malik Fahd akawa amewafiq kuanzishwa chombo kinachoitwa Jaizatul Alamiyya lis-Sunna, zawadi ya kimataifa ya sunna ambayo kwa maarufu inajulikana kama Jaizatul Malik au Jaizatul Amir Naif Ibn Abdul Aziz Al Saud, ambao lengo la chombo hichi ilikuwa ni kuwashajiisha watu katika kufanya bahth na kufanya research katika majali ya sunnatu an-nabawiyya wa ulumiha, ambao jambo hili hutangazwa ulimwenguni kote, watu wafanye bahth, kisha bahthi zile zinafanyiwa dirasa na kuangaliwa ni ipi iliyokuwa nzuri zaidi, ni ipi iliyokuwa nzuri zaidi, kisha yule ambaye aliandika bahthi ile anapewa zawadi. Na wameshindana watu wengi, na mara nyingi wakishinda watu wasiokuwa Wasuudi kutoka katika nchi tofauti tofauti tofauti. Kadhalika katika am 1439 mwezi wa Muharram ushia Mujamma al-Malik Salman Ibn Abdul Aziz Al Saudi lilhadithi sharif, ilianzishwa mujamma ya Malik Salman hafidhahullah ta'ala kwa ajili ya uandishi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kitendo cha Malik Salman kuanzisha mujamma huu kwa ajili ya kufanyia khidmatu as-sunna ilikuwa ni sambamba na kile ambacho alichofanya Malik Fahd katika zama zake ya kuanzisha mujamma ya Qur'an ya mushaf, ambayo hii ilikuwa katika kitabu na hii ikawa katika khidma ya sunna an-nabawiyya. ولذلك قال الملك سلمان حفظه الله تعالى: ونظرا لعظم مكانة السنة النبوية لدى المسلمين واستمرارا لما نهجت عليه هذه الدولة ومن خدمتها للشريعة الإسلامية ومصادرها ولأهمية وجود جهة تعنى بخدمة الحديث النبوية وعلومه جمعا وتصنيفا وتحقيقا ودراسة أمرنا بما هو آت. Moja ndio akaweka hii. Sawa, hizi ni karar za kifalme kwamba huwa wanaelezea sababu ya kuamrisha jambo fulani, kisha anatoa amri jambo hilo lianzishwe na linaanzishwa. Hii ni moja katika dalili zinazoonyesha namna gani watawala hawa wanavyotilia umuhimu jambo hili la uenezaji wa Uislamu ulimwenguni kote kwa ujumla, na hasatan katika kufanyia khidma tu, katika kufanyia khidma kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema na kwa kuangalia utukufu na nafasi ya sunna katika kuifanyia kwake khidma sheria ya Uislamu, kitabu na sunna inafanyia khidma sheria ya Uislamu na vyanzo vyake, na kwa umuhimu wa upatikanaji wa jiha maalumu zinazofanyia kazi hadithi za mtume wetu Muhammad sallama na elimu ya hadithi, kwa kuzikusanya hizo hadithi na kutunga vitabu vya hadithi na kuhakiki vitabu vya hadithi na kuvisomesha, tumeamrisha haya yafuatayo. Kuvisomesha tumeamrisha haya yafuatayo. Kisha akataja hili jambo akasema, awalan insha mujamma bismi mujamma khadim al-haramain al-sharifain al-Malik Salman bin Abdul Aziz Al Saudi lilhadithi sharifi yakunu maqarruhu fi madinati al-munawwara ila akhir al-amr. Kuma tunaanzisha mujamma kwa jina la mujamma Khadim al-Haramain al-Sharifain al-Malik Salman ibn Abdul Aziz Al Saudi, mujamma huu kwa ajili ya hadithi tukufu ambapo makao makuu yake yatakuwa katika mji wa Madinatun Nabawiyya ila akhir al-amr. Hizi ni awamir za malakia, awamirul malakia kutoka kwa khadimu al-Haramain al-Sharifain al-Malik Salman ibn Abdul Aziz Al Saud. Kwa utakuta tangu mwanzo tunaonyesha namna gani nchi hii kuanzia viongozi wake walioiasisi mpaka wa leo, kwa miaka hiyo ambayo ilikishapita, wanatilia umuhimu masala mazima ya huu Uislamu, na hasatan katika masala ya kufanyia kazi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kwa sababu hiyo, katika nukta hii tunachukua nafasi kwa nasihi baadhi ya watu ambao ima wakutokujua au kwa makusudi kutaka kuupotosha umma katika kuwaondoa katika jambo hili, kuifanya nchi hii ni nchi ya kawaida na kama ni katika nchi zenye kuupiga vita Uislamu, kama ni katika nchi ambazo zinaruhusu mambo yasiyoruhusiwa ndani ya Uislamu. Hizi ni propaganda. Hizi ni propaganda ambazo zinatengenezwa ima na makafiri khulas ambao tunawajua kwa mila zao zote, au makafiri ambao ni arrafidha ashia katika mapote yao yote, ambao lengo lao wao ni kudondoka daula hii, utawala wake udondoke, ili nchi hii itakapodondoka Haramaini Sharifain zirudi katika mikono yao, wawe watu watakapotaka kwenda kufanya ibada za haji na mfano wake, basi wanafanya kama jinsi ambavyo wanavyofanya marafidha, badala ya kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, wanasema labbaik ya Hussein. Irejee zama zile za shirki kabla ya fathu Makka katika Al-Kaaba, badala ya kuombwa Allah peke yake waombwe masanamu 360 wa maila dhalik. Jambo ambalo ni jambo tunatakiwa tulipige vita, tunatakiwa tujiandae katika kujibu shubha za watu hao, tujitahidi kuwafafanulia umuhimu na juhudi za nchi hii, viongozi wake na raia wake, namna gani walivyokuwa wanajitahidi katika kuitetea dini ya Uislamu, kadhalika katika kutetea tauhidi, kadhalika katika kutetea sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wala sabili limithal, kabla ya kufanya khitam, ni haya ambayo yanayoenezwa na baadhi ya watu mitandaoni.
Yakionyeshwa baadhi ya rukus mitandaoni kwamba watu wanacheza au kuna mwimbaji anaimba katika moja ya miji miongoni mwa miji ya nchi ya Saudi Arabia. Haya yanayofanywa au yanayoenezwa ni miongoni mwa haya ambayo tunasema kwamba ni propaganda. Umar radhiallahu ta'ala anhu warda, katika zama zake aliagiza Umar ibn Khattab Amirul Mu'minin Khalifatu thaniya min al-asharati al-mubashirina bil janna, aliagiza na kuwaambia wale watawala wake katika moja ya watawala katika miji iliyokuwa ikitawaliwa chini ya sheria za Kiislamu, akisema katika masala ya kuchukua ushuru kwamba chukueni ushuru kwa makafiri ambao thamani ya kile mtakachokichukua kinatokana na kuuza kwao pombe. Thamani ya kile mtakachochukua kinatokana na kuuza kwao pombe. Kwamba kumbe katika baadhi ya nyakati kukiwa kutakuwa kuna baadhi ya mambo yatakayojitokeza katika nchi yakawa yanapingana na Uislamu kulingana na utangulizaji wa masalih na kuyakimbia mafasidi yaliyokuwa makubwa zaidi, twaruhusiwa kuchukua hata kodi iliyotokana na nini? Na uuzaji wa pombe kutoka kwa makafiri. Haya yakawa yanaweza yakatokea katika baadhi ya nyakati kulingana na masalihi ambayo yanaoendana na wakati au kulingana na kuzuia madhara ambayo yanaendana na wakati. Likajitokeza hilo katika sehemu moja bila kuhudhuriwa na yeyote katika shaab ya al-Mamlaka al-Arabia as-Saudiya, lakini likawa jambo lile litazuia baadhi ya mafasidi ambayo yangeweza kusababisha imma sukutu daula bikamiliha au kupatikana baadhi ya dhakti fulani, viongozi wakawa wameruhusu baadhi ya mambo. Katika nukta kama hizo, inaonekana jambo hili si jambo la jana wala si jambo la leo, ni jambo ambalo limefanyika tangu enzi za masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala shaka kwamba jambo la siasa sharia ni jambo ambalo linatokana na juhudi za wale ulatul umur ambao wanaotawala nchi hiyo kwa wakati huo. Kwa ikiwa itakuwa imetokea, ikiwa kama itakuwa imetokea katika wakati huu ambao tuliokuwa nao, basi itakuwa ni kutokamana na suala zima la kutanguliza masalih na kuzuia mafasid, kama alivyosema Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala kwamba ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wad-dar'i lilqaba'ihi, fa in tazaham 'adad al-masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa ضده tazahum al-mafasid yurtakabu al-adna min al-mafasid, yurtakabu al-adna min al-mafasid. Kwamba dini yetu imejengeka katika kutanguliza maslahi. Pale yanapokuwa yanakutana tunatanguliza maslahi ya juu, lakini kinyume chake ni kutanguliza, yanapokuwa amekutana mafasid tunatanguliza mafsada ya chini. Kwa kama kutatokea mafsada ya chini, wala shak ni lazima yapatikane katika nchi, na hasatan ma yataalaku bisiasa ni lazima yapatikane, basi tutaingiza katika mlango huo kwamba ni watawala wameona kuna jambo limegongana, na katika hayo watatanguliza kile kilichokuwa mafsada yake ni madogo, ili kusababisha kile ambacho kilichokuwa na maslahi makubwa kiendelee kuwepo. Wallahu a'lam. Wa akhtimu biqawli al-imamain al-jalilain al-imam al-sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala wal-imam Sheikh al-Faqih Muhammad bin Salih ibn Uthaymeen rahimahumullah. Qala al-allama Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, katika kuelezea nchi hii ya Saudi Arabia, anasema Al-Imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, al-ida'u li hadhihi ad-dawla ida'u litawhid, kwamba kufanyia uadui dola hii, nchi hii, ni kuifanyia uadui tauhidi, ni kuifanyia uadui tauhidi. Waqal, akasema hadhihi ad-dawlati as-saudiyya dawlatun mubaraka nasara Allahu biha al-haqqa wa nasara biha ad-dina wa jamaa biha al-kalimata wa qada biha ala asbab al-fasadi. Akasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah kwamba nchi hii ya Saudia ni nchi yenye baraka. Kwa nini ni nchi yenye baraka? Nasarallahu biha alhaqa, Allah amenusuru kupitia nchi hii haki, yani haki ulimwenguni kote Allah ameinusuru kupitia nchi hii, kama jinsi ambavyo tulivyoeleza. Leo hii mimi ninasema hapa, na kabla yangu mimi shekhe wetu Sheikh Mujahid Allah ahfadhu, ni katika mazao ya nchi ya Saudi Arabia, wala hakuna siri. Min abna'i al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya, nahnu min abna'i al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya, wala fakhr kwamba sisi ni katika watoto tuliozaliwa na mamlaka al-arabia as-saudiyya. Tumeitwa kwa kupewa minha ya bure, tiketi za kwenda na kurudi bure, vitabu bure, mkafa shaharia bure, rihla za kwenda umra bure, rihla za kwenda katika maeneo tofauti tofauti bure, na mfano wa hayo. Na wakatupa shahada zetu tukarudi hapa. Leo hii tunanufaisha kwa kiwango hichi kidogo ambacho alitujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali wengi katika walimu ambao wanaofundisha katika markazi hii, markaz ya Umar ibn al-Khattab, kama si wote, bali ukitaja katika markazi zinginezo hapa Tanzania nyingi, markazi za thanawi na mutawassit, wanaosomesha hapo na wanaonufaisha hapo ni abnaul mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya, ambao kwa juhudi hizi tulizozitaja huko mwanzo ndio zimewazaa hawa, na ndio nyinyi leo mnaweza kusikia ma yataallaqu bil aqida as-sahiha wa ma yataallaqu bis sunnati an-nabawiyya wa ma yataallaqu bil manhaji as-salafi. Kwa al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala analithibitisha hilo akisema wa nasara Allahu biha al-haqa wa nasara biha ad-dina, Allah amenusuru kupitia Saudia hii dini ya Uislamu, wa jamaa biha al-kalima, na akakusanya kupitia Saudia hii kalima, kalima hii ya Uislamu, waqada biha ala asbab al-fasadi, na Allah akamaliza kupitia Saudia sababu za maharibiko. Makhawarij wameondolewa na abnau al-mamlaka al-arabia as-saudia, salafu salih, vijana waliokuja kufundisha manhaji salafi kutoka Saudia ndio waliokuja kuondoa khawarij, ndio waliokuja kupambana na marafidha, mashia na mfano wa hao katika sufia wa ma ashbaha dhalik. Anaendelea kusema al-Imam Ibn Baz, laisat maasuma, nchi hiyo sio nchi maasum kwamba eti haina makosa, sababu isma ni kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaisat kamila, na wala si kwamba imekamilika. Kullun fihi nafsu, ndani yake kuna mapungufu. Falwajibu at-taawun ma'aha, wajibu ni kusaidiana na nchi hii. Sio wewe salafi leo umekwenda kupokea shubha huko kwenye kijiwe pamoja na watu wa bid'a au mashia, kesho unaanza kusema kwamba nchi ya Saudia ina hiki na kile, tumeona hili, tumeona hili, tumeona lile. Si katika jambo la sawasawa as-salaf, mtu katika ahli sunna wal jamaa kuwa ni mwenye kuzozomoka. Tutumie lugha hiyo, kwa sababu ukiwa ni mtu mwenye kusema maneno hayo, si tutasema unazozomoka kutokana na yale ambayo yanayofanywa na nchi hii. Bali Al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala amelieleza hilo kwamba lazima atapatikana mapungufu, na haya mapungufu ni kawaida katika nchi yoyote. Hakuna daula yoyote katika daula zilizotangulia isiyokuwa ndani yake kulikuwa na nini? Na mapungufu. Ad-daulatu al-Umawiyya imedondoka baada ya kuwa na mapungufu. Someni tarikhi. Daulatul Abbasiyya imekwenda katika hatua zake mpaka kufikia haina kitu tena katika mapungufu. Lakini ndani ya Daulatul Abbasiyya wal Umawiyya ndio Uislamu umeshamiri. Zimefunguliwa futuhati nyingi, biladul kufr zimefunguliwa katika zama hizo, bali Uislamu umeenea kwa kiwango kikubwa mpaka kufikia katika nchi za Afrika, kufikia katika nchi za Asia, za Asia na maeneo mengine ya Ulaya kwa sababu hiyo katika zama hizi. Lakini hatujawahi kusikia aima waliokuwepo zama hizo, kina Bukhari, kina Muslim, Ibn Hibban na wengineo, wakielezea ubaya wa daula hizi na kuona kwamba ni daula kafira ambazo zisizofaa hakadha wa mashbaha dhalik. Kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema wajib ni kusaidiana kuondoa mapungufu na saddul khalal, kuzuia ile mianya, tanasuh wa taasi, kunasihiana na kuhusiana bilhaqi bilmukataba saliha wa ziyarati saliha, kwa kuandikiana barua, kuandikia viongozi, kadhalika pia kutembea kwenda kama unaweza ukafika kwenda kuwafahamisha viongozi yale ambao nao katika mapungufu. La binashri sharri wal kadhib, si kwa kueneza shari na kueneza uongo, wala binaqli ma yuqalu min albatil, wala si kwa kueneza na kunukuu yale yenye kusemwa katika batil. Yale yanayosemwa katika batil yanahusiana na nchi ya Saudi Arabia, tunatakiwa tuyachukue tuyaweke katika sanduku, yafutwe na yale mema ambayo yanafanywa na nchi hii katika yale yaliyokuwa ya kheri. Hii ni kauli ya al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Na kauli ya mwisho ni kauli ya Sheikh al-Faqih Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, asema ushhidu Allah ta'ala ala ma aqulu wa ushhidukum aidan annani la a'lam fil ardi al-yawma man yutabbiqu shari'ata Allah ma yutabbiquhu hadha al-watan, a'ni al-mamlakata al-arabiyyah as-saudiyyah. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ninamshuhudisha Allah juu ya haya ninayosema, na ninakushuhudisheni nyinyi pia kwamba mimi sijui katika hii ardhi leo hii nchi ambayo inayotabikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ambazo zinazotabikisha na nchi hii ya Al-Mamlaka Al-Arabia Saudia. Hakuna. Anashuhudia hilo akisema hadha bila shaka min ni'amillahi ta'ala alaina, asema hii bila shaka ni katika neema za Allah juu yetu. Falnakum muhafidhina ala ma nahnu alayhi al-yawm, asema tuwe ni wenye kuhifadhi katika yale tuliyokuwa nayo leo. Falnakum mustazidina min shari'ati Allahi azza wa jalla akthar mimma nahnu alayhi al-yawm, tuwe ni wenye kuomba ziada na kuzidisha katika sheria za Allah zaidi ya vile tulivyokuwa nazo leo hii. Liannani la ad'i al-kamala, hata Sheikh anasema pia, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba eti tuna ukamilifu, kama nchi imekamilika. Na hii inaingia moja kwa moja kwa yule ambaye anayetafuta aibu, akasahau haya yote, akawa anatafuta aibu kisha aje azieneze, kwani haijakamilika nchi hii. Wa annana fil qimmati binisbati litatbiqi shari'ati llah, na kwamba sisi tuko juu kabisa katika kuzingatia katika binisbati litatbiqi shari'ati llah, katika kutabikisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema la shaka annana nukhillu bikathirin minha, hakuna shaka kwamba tunaweza tukawa na baadhi ya mapungufu mengi, walakinana khairun walillahi alhamdu mimma na'lamuhu min albiladi al-ukhra, lakini sisi ni katika watu ambao wenye kufanya mambo ya kheri katika yale tunayojua Au katika ile tunayojua katika miji mingine au nchi zingine, kwamba Saudi Arabia ni katika nchi zenye kufanya matendo au mambo yaliyokuwa ya kheri. Mimi nitaishia hapa katika muhadhara wangu. Nitaomba radhi kwa al-itala, na nimetoa muhadhara huu kulingana na munasaba wa haya yanayoendelea katika ulimwengu sasa hivi, kutokana na kwamba watu hawajui fadhila za nchi hii ya Saudi Arabia na yale ambayo yanayofanywa na nchi hii. Basi naona katika muhadhara huu niweze kuongelea yale yanayohusiana na juhudi za nchi hii ya Saudi Arabia. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum.